Hello and welcome to this section. We're going to look at section C, which is about superlatives. And as stated in the introduction, superlatives have the same use in Swahili as in English to show that something has the maximum degree of quality compared to anything else. In that context, in Swahili, superlatives are formed by using one of the words, ote or ote. Also, sometimes kuliko can be used. For example, my dad is better than all dads. My dad is better than all dads. That is, my dad is the best. This is to show, baba yangu ni bora kuliko baba wote. Baba yangu ni bora kuliko baba wote. In Swahili, superlatives adjectives can be made in several ways and using many different words. The most common words will be shown below. The adjectives zaidi ya or the verb zidi can be used to form a superlative. Examples we have: mfuko wangu ni mpana zaidi ya mifuko yote. Mfuko wangu ni mpana zaidi ya mifuko yote. That is, my bag is wider than all bags. Next we have mfuko wangu ni mpana zaidi ya mfuko wowote. Mfuko wangu ni mpana zaidi ya mfuko wowote, which is my bag is wider than any bag or any other bag. Next we have bei ya chakula imezidi bei zote. Bei ya chakula imezidi bei zote, which is the price of food has increased more than all prices. Next we have bei ya chakula imezidi bei yoyote. Bei ya chakula imezidi bei yoyote, which is the price of food has increased more than any other price or any price. The adjectives duni ya or the verb pungua can be used to form a superlative. An example or examples we have masanduku ya hati yana uzani duni ya masanduku yoyote. Masanduku ya hati yana uzani duni ya masanduku yote, which is the boxes of documents weigh less than all boxes. Next we have masanduku ya hati yana uzani duni ya sanduku lolote. Masanduku ya hati yana uzani duni ya sanduku lolote, which is the boxes of documents weigh less than any box. Next we have chakula kimepungua utamu kuliko vyakula vyote. Chakula kimepungua utamu kuliko vyakula vyote, which is the food has become less tasty than all foods. Next we have chakula kimepungua utamu kuliko chakula chochote. Chakula kimepungua utamu kuliko chakula chochote, which is the food has become less tasty than any food. The verb or the verbs shinda and pita can be used to form a superlative. Examples we have timu ya mpira ya Hispania imeshinda timu zote. Timu ya mpira ya Hispania imeshinda timu zote, which is the Spanish soccer team or football team has beaten all teams. Next we have timu ya mpira ya Hispania inaweza kushinda timu yoyote. Timu ya mpira ya Hispania inaweza kushinda timu yoyote, which is the Spanish soccer team is able to beat any team. Next we have unafahamu Kirusi kupita lugha nyingine zote. Unafahamu Kirusi kupita lugha nyingine zote. Your understanding of Russian exceeds all other languages. Next we have unafahamu Kirusi kupita lugha nyingine yoyote. Unafahamu Kirusi kupita lugha nyingine yoyote. That is, your understanding of Russian exceeds any other language or any other language. Then we have a statement can be used to form a superlatives. An example we have Henry ni mwembamba kuliko watu wote. Henry ni mwembamba kuliko watu wote, which is Henry is thinner than all people. Last we have Henry ni mwembamba kuliko mtu yeyote. Henry ni mwembamba kuliko mtu yeyote, which is Henry is thinner than any other person. And that marks the end of comparatives and superlatives, and I'm hoping to see you. Until next time, bye bye.